Pumzika sasa tu pale. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijalijua.
Hujapima? Kwa nini?
Yeah. Mambo yenyewe mengi dokta, labda nikapime. Kwani wewe dokta upime grupu?
Dawa unachukulia hospitali gani?
Mlandizi.
Mlandizi. Unaishi wapi?
Mimi naishi Mbande Mbagala.
Mm. Shughuli zako unazifanyia wapi?
Nazifanyia hapo hapo nyumbani.
Hapo.
Mbande. Ofisi yangu iko pale pale Mbande. Nauza duka la vyakula. Ila awamu hii walinipa dawa ya miezi 6, kwa hivyo nimemeza miezi 3. Juzi nikakwambia bana napumzika kwanza na hizi dawa, kwa hiyo kile kikopo cha pili sijakifungua.
Halo. Nipe kama dakika 10 hivi. Nitakuwa niko huru. Ikitokea umekuwa negative, kitu gani utajifunza?
Cha kujifunza mimi nabaki tu kumwabudu Mungu kama hivi ninavyoishi basi. Kwanza hata mambo yenyewe ya dunia mimi sina. Na miezi si chini ya 6 sijui tendo la ndoa.
Mimi nakuuliza tu kitu gani utajifunza?
Cha kujifunza kwamba nitaendelea kuwa na tabia nzuri na kutulia na dunia.
Okay. Una umri wa miaka mingapi?
Hapa nina miaka 39, 40 kasoro mmoja. Natimiza miaka 40 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nina 40 tuseme mwezi wa kwanza si huwa.
Bado hujafika.
Nina 39.
Ili mtu awe positive anatakiwa na mistari mingapi? Mtu awe negative anatakiwa na mistari mingapi?
Positive ni mistari miwili.
Miwili. Hebu njoo. Mistari mingapi?
Mmoja.
Narudi. Na dawa umetumia siku 7, si ndio?
Leo nina siku ya saba kwa sababu nimekuja Jumapili. Jumapili ile ile jioni nikaanza kutumia dawa. Asubuhi nikapiga chai. Yaani ni mfululizo tangu nimetoka hapa ni dawa. Mpaka choo changu nikitoa dawa tu.
Kwa leo Jumapili hadi Jumapili ni siku ngapi?
Saba.
Sasa mimi nitakupa siku 30. Nitakupima siku 30, alafu nitakupima baada ya miezi 3. Sasa hivi sikutambui kama mgonjwa wa HIV kwa mujibu wa kipimo hichi. Tumia dawa kwa ukamilifu kwa muda wa siku 30, then baada ya siku 30 uje tupime.
Sijui ungenipima siku ile ile labda ungehakiki. Maana nilipima tena.